Wiki nzima wachambuzi walikuwa wakisema kwamba Yanga kwa Mamelodi hawezi kutoboa, lakini leo naona mmedraw. Una lipi kwanza la kuambia tukianzia hapo?
Kwanza katika watu ambao hawajui mpira Tanzania hii ni wachambuzi. Wakae wakijua kwamba katika watu ambao hawajui mpira ni wao. Kwa sababu nampa advantage kiwete afu namwacha mtu mzima nasema kwamba hajiwezi. Yaani na maana kwamba inabidi wajitafakari, kama hawajasoma waende wakarudie darasa wakasome. Kuna hata madarasa ya MEMKWA, wanaenda kusoma hata MEMKWA. Ila wachambuzi wa Tanzania hawajui mpira, yani wanaishusha sana brandi ya Yanga, afu wanaipandisha brandi ya ambao haina kitu chochote. Kwamba nawaambia hivi, wote walioongea kusema kwamba Yanga kwa Mamelodi ni mbingu na ardhi, waende wakarudie kusoma. Hii ni Yanga nyingine, sio ile Yanga wanaoijua wao.
Kipindi Mamelodi anashuka, kocha wao alijitamba sana akisema kwamba Yanga tunaiweza na nishaifuatilia karibia mechi kadhaa na najua jinsi gani najua mbinu gani. Lipi ambalo unasema kwake?
Na ndio maana nikamwambia hivi kwamba Yanga inabadilika kama kinyonga, ukiifuatilia sana ndio inakuadhibu zaidi. Umeona kikosi tulichompangia kashindwa kukifunga. Je, tukienda kumwekea mziki wenyewe itakuwaje? Mimi tayari nishatoa sare, naenda kwake, mimi naenda kujilipua lolote na liwe. Mimi nakwambia mimi nusu fainali naenda, yule naenda kumtolea kwake, kwao kama kwetu.
Kwao kama
Kwao kama kwetu. Yaani yule pale tayari kashatoka kwenye hatua ya makundi. Yaani kwenye hiyo robo finali kashatoka, yaani nusu fainali naenda mimi.
Tuondokee kwanza.
kuna baadhi ya watu wanasema
Ngoja, sogea.
Kwetu.
okay, sawa. Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba mpira wa leo haujachezeka vile inavyopaswa kuchezeka. Wewe una lipi la kuzungumza?
Ule ni mtego tuliocheza. Kwanza katika watu ambao wamesikitika kutoka na matokeo, mimi namba moja.
Okay.
Labda niwaambie, kwa sababu ni siku ambayo kwamba ni mimi nililala maskini na mkatajiri. Sio, mnanielewa? Yaani leo sasa hivi ningekuwa yani nina furaha kuliko sio kawaida, kwa sababu hapa nilikuwa nimeahidiwa kwamba Yanga akishinda tu mimi napewa kiwanja. Yani sasa mmiliki wa kiwanja kanipa na hati kabisa, natembea nazo. Akasema kwamba utakaposhinda utaleta tuje tukabidhiane hati ya kiwanja hii hapa.
Kwa maana bwana David.
Leo hiyo.